Steven Chaya, atafuatiwa na Mheshimiwa Zaitun Saif Swai. Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba nichukue nafasi hii kukushukuru wewe kwa kunipa hii nafasi ya kuchangia leo kwenye hii bajeti ya wizara hizi mbili, Wizara ya Fedha ambayo ni bajeti kuu, lakini Wizara ya Mipango na Uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru hawa maprofesa wawili, Dr. Mwigulu Nchemba lakini Profesa Kitila, kwanza kwa kuwasilisha taarifa zao mbili ambazo kimsingi zimekuwa taarifa ambazo zimetusaidia sisi kufanya tathmini ya serikali imefanya nini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee niseme sisi Manyoni hatumdai Mheshimiwa Rais. Sisi Manyoni hatumdai Mheshimiwa Rais. Manyoni imekuwa mpya sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti. Mambo makubwa yamefanyika Manyoni ndani ya hii miaka minne ya uongozi wake, na tukizunguka tukifanya mikutano kule, watu huwa wanatuuliza hivi haya mambo kwa nini hayakufanyika huko nyuma? Nyinyi ni mashahidi, katika majimbo yetu Tanzania nzima kuna mambo makubwa sana ambayo yamefanyika ndani ya muda mfupi wa miaka minne ambayo kimsingi huko nyuma yalikuwa magumu sana kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na mradi mmoja wa maji ulikaa zaidi ya miaka 20 wa Kintinku Lusililo bilioni 13 unaenda kwenye vijiji 11. Ndani ya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa bilioni 13, mradi ulishakamilika na wananchi wanapata maji. Kwa kweli sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amewatua ndoo kina mama. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna daraja la Sanza kwenye kila ilani huwa linawekwa. Lakini mwaka juzi Mheshimiwa Rais akatoa commitment daraja la Sanza litangazwe, lilishatangazwa, mkandarasi alishapatikana na wakati wote ule mkandarasi anaweza kaenda site. Haya ndio mambo ambayo wananchi wanayataka huko. Wananchi hawataki siasa, wananchi wanataka waone maendeleo yanatokea. Lakini ukiacha hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa elimu, Manyoni sisi ni wanufaika wa zile shule za wasichana za mikoa. Tumepewa zaidi ya bilioni 4.5 kujenga shule ya wasichana ya mkoa na tayari tumesha enroll mabinti zaidi ya mabinti 500 wapo pale. Haya ni mafanikio makubwa. Hizi shule zimejengwa watu wa kutegemea. Mikoa yote zimejengwa shule za wasichana na tumeenda kumkomboa mtoto wa kike. Sasa sisi watu wa Manyoni tuseme nini? Kwa kweli sisi watu wa Manyoni tumesema ikifika Oktoba tunaenda kuweka tiki na tunategemea Mheshimiwa Rais akirudi atafanya mambo makubwa sana Manyoni. Kama hii miaka minne aliingia katika kipindi kigumu, wakati huo hayati Magufuli alikuwa amefariki, ameweza kufanya mambo makubwa. Je, tukimpa miaka mitano mingine tuna uhakika atafanya mambo makubwa sana. Na sisi tumekubaliana watu wa Manyoni tunaenda kumpa kula za kishindo Mheshimiwa Rais kwa sababu ametujali, ametuheshimisha. Yaliyobaki hayo tunajua watayamudu. Dr. Mwigulu tunakuamini, Profesa Kitila tunakuamini, tunajua kabisa kupitia bajeti hii mnaenda kutatua zile kero mbalimbali. Lakini lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee SGR. Wakati anachukua Mheshimiwa Rais nchi, SGR ilikuwa 30%. Mimi nipo kwenye kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Tumetembelea huu mradi. Kwa kweli lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa commitment kubwa aliyoiweka katika SGR. Wote ni mashahidi. SGR ilishaanza kufanya kazi na wanufaika wengi wengi wamenufaika kupitia SGR. Lakini ukiacha hilo, tayari tulisha sign loti zingine kutoka Makutupora kwenda Kigoma, lakini kutoka vile vile Makutupora kwenda Mwanza. Haya ni mafanikio makubwa na wakandarasi wapo site. Tunataka nini wa Tanzania? Sasa sisi SGR inaishia pale Makutupora na nimemwona naibu waziri wa uchukuzi pale na tayari miundombinu imekamilika. Sasa hii treni ishie pale Manyoni basi Makutupora, ili na sisi tupande treni hii ya mwendo kasi. Kwa kweli sisi tunampongeza sana watu wa Manyoni. Lakini lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Manyoni tulikuwa na mradi wa umwagiliaji umepigiwa kelele sana wa Udima. Kila ilani ya uchaguzi ulikuwa unawekwa. Mheshimiwa Rais alitoa commitment, mradi ukatangazwa kwa kupitia Waziri Bashe. Tayari tumeshapata mkandarasi wa bilioni 18 kwa ajili ya kujenga mradi wa umwagiliaji wa Mbwasa. Haya ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunaposimama hapa tunasema Manyoni imekuwa mpya, tuna sababu za msingi za kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ameonyesha commitment kubwa. Kama nilivyosema, alichukua nchi kwenye mazingira magumu, lakini Mungu alimjalia ameweza kufanya haya makubwa ndani ya hii miaka minne. Kwa hiyo kwa sisi wa Manyoni kwa kweli tunamshukuru sana.
Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme hawa mawaziri wetu hawa, ndugu yangu Dr. Mwigulu lakini Profesa Kitila, kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Hatuwezi ku exclude nyinyi kwenye haya mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, kwa sababu Dr. Mwigulu wewe ndio umekuwa waziri wa fedha. Kwa hiyo tunaamini kabisa ushauri wako ndio umemsaidia Mheshimiwa Rais akaweza kutoa fedha zikaenda kwenye maeneo yetu. Leo hii wabunge tunakuja kifua mbele kwa sababu tunajua kwamba wewe na Profesa Kitila mlimshauri Mheshimiwa Rais. Lakini lingine, mimi niwashukuru viongozi wangu wa mkoa. Leo inawezekana ikawa ni siku ya mwisho ya kuongea hapa bungeni, lakini nimshukuru mkuu wetu wa mkoa. Kwa kweli mkuu wetu wa mkoa anafanya kazi kubwa sana, Halima Dendego, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea mkuu wa mkoa. Lakini mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa Martha Mlata anafanya kazi kubwa sana. Lakini vile vile tuna RPC wa mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko nyuma miaka 10 iliyopita pale Manyoni usalama haukuwa mzuri sana, lakini Mheshimiwa Rais alipoingia ameenda kukomesha hali tete ya usalama pale Manyoni, lakini kwa kupitia RPC huyu huyu na wengine wote waliofanya kazi. Lakini Manyoni, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimshukuru mkuu wetu wa wilaya Dr. Vincent Mashinji, kwa kweli anafanya kazi kubwa sana na sisi tunamshukuru sana, ameituliza Manyoni. Lakini tuna mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya Manyoni Anastasia Tutuba, kwa kweli ametusaidia sana. Pale kulikuwa kuna shida shida ya mapato, lakini sasa hivi amewanyosha Manyoni, sasa hivi na mapato ya uhakika. Kwa hiyo mimi namshukuru, lakini vile vile amepeleka fedha nyingi sana kwenye miradi ya mapato ya ndani. Kwa hiyo nimshukuru sana mkurugenzi wetu wa halmashauri, lakini OCD wetu Mzungu pale Manyoni kwa kweli ametusaidia sana. Nyinyi ni mashahidi, kuna muda pale Manyoni hali haikuwa nzuri, lakini tangu ameletwa pamoja na OCCID mpelelezi Fatuma Mtalimbo wamejitahidi sana kutuliza pale, na sasa hivi watu wanaishi kwa usalama mkubwa sana. Lakini haya yote ni kwa sababu ya commitment ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana tunaona nchi ipo salama na watu kwa kweli wa Manyoni wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimshukuru vile vile rasi wa mkoa wa Singida, amefanya kazi kubwa sana, anamsaidia sana mkuu wetu wa mkoa, lakini mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya Manyoni wamenilea ndani ya hii miaka 5. Lakini mwisho ni washukuru wananchi wa jimbo la Manyoni Mashariki ambao walinipa hii heshima ya miaka 5 kuwa mwakilishi wao. Ninaamini sijawaangusha na niwaombe tuendelee kupeana ushirikiano. Baada ya kuyasema haya, nawashukuru sana, asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Daktari Pius Chaya kwa mchango wako. Nilimwita Mheshimiwa Zaitun Saif Swai, atafuatiwa na Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe. Mheshimiwa Maimuna Salum Mtanda ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia machache kwenye hotuba hii ya bajeti kwa mwaka wa fedha 25/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuletea maendeleo wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze mawaziri wote wawili pamoja na timu zote za wataalam wa wizara zao kwa kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza maono yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa kwenye kamati ya Bunge ya bajeti kwa miaka 5, nimeshuhudia dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais katika kuwaletea Watanzania maendeleo na katika kuhangaika sehemu mbalimbali kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nyakati zingine tumeshuhudia Mheshimiwa Rais ameweza kutafuta nyongeza ya bajeti ili kufidia mapengo ambayo yalionekana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili nampongeza sana Mheshimiwa Rais tena na tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naunga mkono maoni ya kamati yote yaliyotolewa hapa, lakini pia naunga mkono hoja hii iliyoko mbele yetu hapa. Tumeona asilimia kubwa ya maoni ya kamati ya Bunge ya bajeti yameweza kuzingatiwa kwenye utekelezaji wa mpango huu wa bajeti ambao Mheshimiwa Waziri aliusoma hapa mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na utekelezaji wa bajeti ya serikali, tumeona kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 23/24 tumeona ufanisi mkubwa katika utekelezaji wa bajeti ya serikali. Tulianza na utekelezaji kwa asilimia 89.7 na mpaka 2023/24 tumeona utekelezaji umekuwa kwa asilimia 96.7.
Kwenye hili naendelea vile vile kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha basi